Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC nchini Tanzania kimeungana na taasisi na jumuiya za taasisi za Kiislamu Tanzania kutaka mashekhe walioko magerezani waachiwe ama wapewe haki yao ya kujitetea. Katika taarifa iliyotolewa kwa vyombo vya habari ambayo nitakusomea, inasema kwamba kwa takriban majuma mawili sasa kumekuwa na mjadala mkubwa unaoendelea katika jamii, mitandao ya kijamii na vyombo mbalimbali vya habari hapa nchini. Mjadala huo ni ule unaohusu taarifa za kifo cha Sheikh Saidi Mohamed Ulatule mwenye umri wa miaka 80 aliyeripotiwa kufariki dunia Machi 4 mwaka 2023 akiwa mahabusu katika gereza la Ukonga jijini Dar es Salaam. Taarifa hiyo inaendelea kusema kwamba marehemu Sheikh Said Mohamed alikuwa akituhumiwa kwa ugaidi ambapo aliwekwa katika gereza la Segerea na hatimaye Ukonga tangu mwaka 2016 ikiwa ni miaka 7 mpaka umauti ulipomfika. Kwa mujibu wa taarifa kwa vyombo vya habari iliyotolewa na mkuu wa magereza mkoa wa Dar es Salaam, kamishna msaidizi wa magereza GS Wambura ya tarehe 9 Machi 2023, marehemu Sheikh Said alifariki kwa tatizo la shinikizo la damu. Taarifa hiyo inadai marehemu amekuwa na tatizo hilo toka alipoingia gerezani mwaka 2016. Taarifa hiyo, hasa kipengele cha muda na mahala ulipoanzia ugonjwa huo, imeleta mkanganyiko mkubwa kutokana na baadhi ya wanaomfahamu marehemu na tukio hilo kuitilia mashaka. Baada ya taarifa hiyo kutolewa na kuleta huzuni kubwa katika jamii na vilevile mjadala mpana katika tasnia ya sheria na haki za binadamu, Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC kilikutana na jumuiya na taasisi za Kiislamu Tanzania kujadili jambo hili kwa kina. Aidha, pamoja na mambo kadhaa walioyaona kuwa ni hatua muhimu za kuzingatiwa, kituo hicho kimesema pia kinapenda umma ufahamu kuwa marehemu Sheikh Said Mohamed hakuwa mtuhumiwa pekee wa tuhuma hizo za ugaidi gerezani, bali alikuwa pamoja na mashehe wengine, lakini pia na familia yake kubwa ya watu 6, wote wakiwemo magerezani. Wanafamilia hao wakiwa na mkuu wao Mzee Suleiman Abdallah Ulatule mwenye umri wa miaka 96 wamekuwa mahabusu kwa takriban miaka 7 sasa bila kupewa haki yoyote ya kujitetea mahakamani. Hatua hiyo ni kinyume na sheria za taifa letu, inasema taarifa hiyo ya LHRC, na pia mikataba ya kimataifa ambayo Tanzania ni nchi mwanachama wa mikataba hiyo. Wanafamilia wengine wa familia hiyo walioko gerezani mpaka leo ni Mzee Suleiman Mohamed Abdallah Ulatule mwenye umri wa miaka 96, Ali Mohamed Ulatule mwenye umri wa miaka 75, Hamis Mohamed Ulatule miaka 61, Nasoro Abdallah Ulatule mwenye umri wa miaka 43, Rajabu Ali Ulatule mwenye umri wa miaka 32 na Ramadhani Hamisi yeye ana umri wa miaka 27. LHRC inasema kuwa imekuwa ni utamaduni katika taifa letu na sasa inaonekana ni jambo la kawaida kwa vyombo vya usalama kumkamata mtu vikiwa havina ushahidi wa moja kwa moja, hivyo mwendesha mashtaka wa serikali kumweka mtu huyo gerezani kwa muda ambapo wakati mwingine ni zaidi ya adhabu ambayo kama angekutwa na hatia mahakamani angetumikia. Ipo mifano mingi mno ya watuhumiwa walioko gerezani muda ambao ni zaidi ya muda wa adhabu ambayo kama mahakama ingewakuta na hatia wangetumikia. Ofisi ya mwendesha mashitaka ni ofisi ya umma iliyoanzishwa kwa mujibu wa ibara ya 59B ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na inayotekeleza majukumu yake kwa mujibu wa vifungu vya 9, 10 na 16 vya Sheria ya Ofisi ya Mashtaka namba 27 kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Hivyo ni ofisi inayotakiwa si tu kuhakikisha haki inatendeka bali ionekane imetendeka, kama ambavyo wataalamu mbalimbali wa masuala ya sheria husema haki inayocheleweshwa ni haki inayonyimwa.
Licha ya ofisi ya DPP kuwa ofisi ya kikatiba, lakini ofisi hii inaonekana kushindwa kutimiza majukumu yake kikamilifu, ikiwemo kusababisha watuhumiwa wa makosa mbalimbali kukaa magerezani kwa muda mrefu bila kesi zao kusikilizwa kwa kisingizio cha ushahidi kutokamilika. Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu kwa kushirikiana na Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania wanapenda kutoa wito kwa serikali kama ifuatavyo. Kwanza, mwendesha mashitaka wa serikali awafutie mashitaka au awafikishe mahakamani kwa mujibu wa sheria za Tanzania na kuzingatia haki zao za kikatiba familia ya Ulatule kwa mujibu wa mamlaka iliyonayo na kwa mujibu wa kifungu cha 91 cha sheria ya mwenendo wa mashauri ya jinai kama ilivyofanyiwa marejeo mwaka 2022. Namba mbili inasema ufanyike uchunguzi wa kina juu ya nini hasa chanzo cha kifo cha marehemu Sheikh Said Mohamed Ulatule na utaratibu huo uendelee kwa watu wote wanaopoteza maisha wakiwa mikononi mwa vyombo vya dola kwa mujibu wa sheria ya uchunguzi wa vifo sura ya 24 ya mwaka 1980 kama ilivyofanyiwa marekebisho mwaka 2019. Tatu, serikali iwaachilie huru au iwape haki ya kujitetea mahakamani watuhumiwa wote waliokaa gerezani kwa zaidi ya mwaka mmoja bila ya mashauri yao kusikilizwa. Tume ya Haki Jinai inayoendelea na zoezi la kukusanya maoni nchini itumie fursa hii kupendekeza kwa Mheshimiwa Rais watuhumiwa wote wa makosa ya ugaidi waliokaa mahabusu kwa zaidi ya mwaka mmoja ambao baadhi yao hivi sasa wamefikisha miaka 10 bila kesi zao kusikilizwa, mkurugenzi wa mashitaka DPP awaachie huru, hasa kwa vile viashiria vingi vinaonyesha uwepo wa uonevu badala ya ukweli. Kwa hiyo hiyo ndiyo taarifa iliyotolewa na Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu LHRC pamoja na Jumuiya na Taasisi za Kiislamu Tanzania ambayo imesainiwa na Sheikh Ponda Issa Ponda pamoja na mkurugenzi mtendaji wa LHRC Anna Henga ambaye ni wakili.